Ikiwa hauna shida huwezi kuona umuhimu wa maombi wala kuelewa umuhimu wa maombi, lakini ukiwa unapitia changamoto ndio utajua umuhimu wa maombi. Napenda nikwambia kwamba maombi ni dawa. Maombi ni sehemu ya maisha yetu. Maombi ni kila kitu kwa mtu ambaye ana safari ya kuelekea mbinguni na mtu ambaye amemwamini Bwana Yesu. Mungu ameweka mzigo ndani yangu niweze kuombea na kukuombea wewe ambaye una changamoto ya miguu kuwaka moto au miguu kuwa na ganzi au mikono, viganja vya mikono nasikia vinawaka moto. Sina utaalamu wa kidaktari, lakini ninaamini kwamba Mungu ni mponyaji. Wakati mwingine mambo kama hayo yanaweza kawa yanasababishwa na mambo ya kiafya ya kibinadamu, lakini wakati mwingine ni mambo ya kurithi, wakati mwingine ni mambo ya nguvu za giza, wakati mwingine ni mambo ya changamoto au upungufu wa vitamini fulani katika mwili inaweza kusababisha mambo hayo. Kwa sababu mimi sio daktari, siwezi kuelezea jambo lolote kwenye hilo, lakini nataka nikuombee. Mungu anaweza kukuponya juu ya changamoto hiyo, na Mungu anaweza kukufungua. Najua wakati mwingine nazuia amani, unashindwa kulala vizuri, unashindwa kufanya majukumu yako vizuri, unakosa raha, unakosa amani. Mtu mwingine anaweza asielewe akakuona mbona uko sawa, lakini unajua nini ambacho unapitia. Nataka nikuombee. Jambo la msingi ambalo natamani uwe nalo, chukua maji yako, uwe na maji kidogo, kama ni kwenye kitu ambacho unaweza kaweka miguu, au kama ni chupa tu kidogo ya kwenye chupa ambayo unaweza kanyunyiza chini kidogo, alafu kakanyaga hayo maji baada ya kuyaombea, na utaona uponyaji unapita ndani yako kabisa kabisa. Utaona Mungu akikutendea muujiza. Mungu ni mponyaji, Mungu ni dawa, yani maombi ni dawa kabisa kabisa, na utaona unalala vizuri na hiyo hali itakuachia kwa jina la Yesu. Basi kama uko na maji hayo, nataka niyaombee, na hata kama unaweza kuyafuata maombi haya alafu karudia tena mara ya pili ukiwa na maji, kama uko sehemu ambayo uko mbali na maji ni sawa. Kumbuka nimekwambia kwamba unaweza kuwa na maji kwenye chombo ambacho unaweza kaweka miguu, au ukawa na maji kidogo ambayo yapo kwenye chupa ukayanyunyiza kidogo chini, kidogo tu chini, au kwenye kitambaa fulani. Kama una kitambaa weka maji, alafu nataka huo unyayo wa miguu na hiyo mikono iguse hayo maji ili uponyaji uweze kutembea. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya maji haya ambayo yako mbele ya mtumishi wako. Tizama Bwana, anateseka, anapata changamoto, hana raha, lakini uko Mungu ambaye unaweza kuponya. Mimi sijui changamoto imemwanza lini na inasababishwa na nini. Wewe ni Mungu ambaye unajua vizuri miili yetu, unaweza kutuponya na kutuondoa katika kila hali ya giza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naenda kila kinyume na huo ugonjwa, miguu kuwaka moto na viganja vya mikono kuwaka moto au miguu kuwa na ganzi, na ikemea hiyo roho ya giza kupitia maji haya ambayo sasa naombewa, yatakapoenda kwenye miguu. Kama miguu ilikuwa na ganzi au ilikuwa inavimba, hizo madhabahu zikaachie, zikayeyuke, mateso ya miguu na mikono yakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Maji pokea nguvu, maji pokea nguvu, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Kama Bwana Yesu alipokutana na mtu ambaye alikuwa haoni, akatema mate yake chini, akampaka kwenye macho yake, akafinyanga tope akampaka kwenye macho yake, akamwambia nenda kanawe kwenye maji. Nami nasema kwa jina la Yesu, maji haya yatakapogusa mikono, yatakapogusa miguu, uponyaji ukatokee kwa jina la Yesu Kristo. Maradhi yakamwachie mtu huyu, maradhi yakaondoke kwa jina la Yesu. Na kuombea Mungu akutetee, Mungu akupe wepesi, kila roho za giza zikuachie, roho za mafatilizi, roho za mashambulizi, roho za giza za kila namna ambazo zimekaa kwenye miguu yako, miguu kuwaka moto, miguu kuwa na ganzi, na ikemee hiyo hali. Kama ni ya kurithi, kuna mtu mwingine huko nyuma kwenye familia huwa anaumwa shida hiyo au anapataga mateso hayo, hiyo roho naikataa, isije kwako na isiwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Maji pokea upako, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Basi baada ya kukanyaga maji hayo, nataka sasa niombe na wewe. Bwana Mungu, ninamwombea mtu huyu sasa. Ninaenda kila kinyume na hiyo roho ya giza. Ewe roho ya miguu kuwaka moto, ewe pepo, toka kwa jina la Yesu. Toka, achia miguu hii, toka, achia mikono hii, toka kwa jina la Yesu. Nakemea hiyo roho ya giza, iachie miguu na mikono, kama ni ya kurithi, kama ni ya kutumiwa, kama ni mabadiliko ya mwili wa upungufu wa vitu fulani, naamuru uzima ndani yako. Toka mateso, toka mateso, yeyuka kila joto, Toka moto wote na uondoa, moto wote na uondoa. Naachia baridi ya kimungu, naachilia baridi ya kimungu, naagiza malaika waje hapo waondoe kila roho ya giza. Hiyo mishipa inayopeleka taarifa ipeleke taarifa ya uzima kuanzia sasa. Naamuru uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, na kutenganisha na huo ugonjwa. Ugonjwa huo yeyuka, yeyuka. Kama ni mguu umevimba, naamuru viyeyuke hivyo vitu vilivyo ndani kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Naondoa hiyo roho ya giza, naondoa roho ya miguu kuwaka moto na mikono kuwaka moto, uwe mzima kwa jina la Yesu. Nafuta huo ugonjwa, na ufuta huo ugonjwa, na ufuta huo ugonjwa, na ufuta huo ugonjwa. Yeyuka, toeka, toeka kwa jina la Yesu Kristo. Ukuachie kwa jina la Yesu, ukuachie kwa jina la Yesu. Pokea uzima kuanzia sasa, pokea uzima kuanzia sasa, pokea uwepesi kuanzia sasa. Maji hayo yatakapopita kwenye mishipa, uzima uingie, uzima uingie, uzima uingie. Hiyo baridi inapopita, uzima uingie ndani yako, uwe mzima kuanzia wakati huu katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kwa maombi haya. Unatamani uendelee kupata maombi na huduma za kiroho na uzifanya kila siku, basi unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namba yangu ya WhatsApp niliyokuwekea kwenye skrini yako, au ukatembelea mitandao ya kijamii kama YouTube kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa, Facebook Pastor Godwin Ndelwa, Instagram Pastor Godwin Ndelwa, TikTok Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.